Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV, kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi, katika kipengele chake cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Na studio leo uko na mimi msomaji wako Hawa Salim Ngalima, ambaye nitakuangalizia vichwa anuai vilivyojitokeza katika magazeti haya. Na mezani kwangu leo nina gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi Tanzania na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Kwa kuanza na gazeti la Habari Leo, habari kubwa yasema Samia atoa mwelekeo sera ya Tanzania nje. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3. Na Majaliwa asema vijana wekeni malengo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2. CCM kutekeleza ilani si utashi wa mtu. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4. CRDB yapunguza riba hadi 9%. Habari hii nayo utakutana nayo katika ukurasa wake wa 7. Umi acharuka maduka ya dawa. Habari hii utaipata kwa undani kabisa katika ukurasa namba 2. Habari picha ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizindua mradi wa maji wa Magang Juu wilaya ya Mbulu mkoani Manyara jana. Kulia ni Waziri wa Maji Juma Aweso. Habari nyingine ambayo inafunga ukurasa wa mbele ni tume yataja chanzo moto soko la Karume. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 7. Nikikamatia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa kabisa inasema kesi kupinga Ndugai kujiuzuru kuunguruma itaanza kesho Mahakama Kuu mbele ya jopo la majaji watatu. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa nambari 2. Wanafamilia mbaroni kwa tuhuma za mauaji, habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 3. Rangnick wasio na uwezo kuondoka Manchester, habari hiyo utaipata katika ukurasa nambari 21. Ummy Mwalimu asema marufuku kuitwisha mzigo Muhimbili, habari hiyo nayo utakutana nayo katika ukurasa nambari 2. Shahidi afunguka kuwakamata walinzi wa Mbowe, habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 3. Mjamzito na watoto wake wawili wachinjwa kinyama, habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 2. Habari picha ikimuonyesha mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Mbatia wa pili kushoto akizungumza na mawakili wake katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam jana baada ya kufungua kesi kupinga mchakato wa kujiuzuru kwa aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai. Habari nyingine ya picha ikimuonyesha mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana kuhusu punguzo kubwa la riba katika mikopo ya kundi la wakulima. Mkononi nina gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa inasema kashfa mpya polisi, maofisa 7 mbaroni, wadaiwa kumuua muuza madini na kuchukua takriban shilingi milioni 70. Polisi mmoja ajinyonga mahabusu. RPC aahidi kulizungumzia tukio kwa wanahabari. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 6. Riba CRDB kuwabeba wakulima. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa nambari 2. Ni mnyukano wa mawakili shahidi kesi ya kina Mbowe. Habari hiyo utaipata katika ukurasa nambari 3. Siri kuungua soko la Karume, serikali sasa ya waruhusu. Habari hii nayo utaipata katika ukurasa wa 8.
Bosi Vodacom azungumzia bei ya bando nchini. Habari hii utaipata katika ukurasa nambari 2. Lakini katika habari picha inamuonyesha mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kushoto na wenzake watatu wakitoka katika Mahakama Kuu ya Division ya makosa, rushwa na uhujumu uchumi baada ya kesi yao kuahirishwa jana jijini Dar es Salaam. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, naye katika gazeti lake kurasa za mbele anasema Simba inakwama hapa, Barbara asema yamenikuta, Pablo Mugalu watoa suluhisho. Wametua Yanga walirejea Dar jana mchana na kuingia kambini. Mpoo Saido Chiko wana jambo lao. Kocha Nabi naye aweka wazi mikakati ya ushindi. Mayele amtaja Makambo. Albadiri ya Tanga na Usela wa Juma, habari hii utaikuta katika ukurasa wa 13. Arteta amrudishe tu Auba, hakuna namna. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta anafahamika. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 18. Tukiangazia katika kurasa za nyuma za magazeti haya, nikianza na gazeti la Mwanaspoti, anapewa makali ya Ten Hag huko Ajax kumpa kazi Man United. Habari nyingine inasema bado sana Manchester United inakamatia nafasi ya top 4 kufikia sasa, lakini imezidiwa pointi 19 na vinara wa Man City. Lakini hapo tena katika kurasa namba 5 utakutana na tipsi kali za kubeti. Habari nyingine katika kurasa ya nyuma kwenye gazeti la Mwananchi linasema Nabi awachambua ushindi Baka. Lusajo naye Fiston Mayele wazidi kutoa jasho. Habari hizi zote utazikuta katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Okocha amshukia kocha wa Nigeria. Habari hiyo nayo utaikuta katika ukurasa wa Mwananchi. Lakini habari picha hapa ikiwaonyesha wachezaji wa Yanga, Mukoko Tonombe kushoto, Shiko Ushindi katikati na kocha msaidizi Cedric Kaze wakitoka nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam jana, wakiwasili kutoka Arusha. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, habari kubwa inasema Nabi aeleza siri ushindi wa Yanga, asema mechi ilikuwa ngumu, uwanja haukuwa rafiki, Polisi ni timu nzuri, wachezaji ni wazuri. Habari hiyo utaikuta katika ukurasa wa 22 katika gazeti la Nipashe. Ramos akunwa na bao lake la kwanza. Simba SC kuivaa Kagera Sugar. Habari hiyo nayo utaikuta katika ukurasa nambari 22 katika gazeti la Nipashe. Lakini habari picha ikimuonyesha kiungo wa Yanga Faisal Salum Feitoto katikati akiwa na wachezaji wa timu hiyo wakishuka kwenye ndege kutoka mkoani Arusha baada ya mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Polisi Tanzania uliopigwa Jumapili. Nikitamatisha na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za nyuma, habari kubwa inasema Yanga kuendelea kupambana, lakini Burkina Faso, Tunisia zatinga robo fainali. Rais CAF atembelea waamuzi AFCON. Habari hiyo utaipata katika ukurasa wa 22. Mchezaji wavu Rwanda apotea UAE, ukurasa wa 23 utaipata kwa undani kabisa habari hiyo. Shime asema Tanzanite bado ina kazi Ethiopia. Lakini katika habari picha inaonyesha wachezaji wa Simba wenye umri chini ya miaka 20 wakipongezana baada ya kuifunga Cambiaso kwa bao 1-0 katika mchezo wa kombe la shirikisho la soka Tanzania TFF kwa umri huo kwenye uwanja wa Karume Dar es Salaam jana. Mpaka kufikia hapo tumefikia tamati. Wahenga wanasema kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Studio ulikuwa nami Hawa Salim Galima, kwa niaba ya wote waliofanikisha. Usisite kujiunga katika kipengele kinachofuata cha Mlimani Leo Asubuhi ambacho ni Jahara sehemu ya kwanza. Nikutakie wasaa mwema.